Mkamrudia. Watu wa Mungu, Yesu anataka tukamrudia, ndiposa ametumana, ameangalia mji wa Nanyuki akaona ya kwamba lazima watu wake wakamrudie. Watu wa Mungu, wakati huu ndio wakati Yesu Kristo anakuita jioni ya leo. Yesu Kristo anakuita utoke kwa dhambi, utoke kwa uovu, ukamrudie Yesu. Ameona hatari iliyo mbele yako ni hatari kubwa, hatari ya kuangamia. Watu wa Nanyuki, ni kuna hatari mbele ambayo ni hukumu na kuna kuangamia, ni kwa sababu ya dhambi. Watu wa Mungu, vijana wa mji huu, wasichana wa mji huu, wazee wa mji huu, wanawake na wamama wa mji huu, Bwana Yesu Kristo anawaita akiwaambia kwamba mtoke kwa dhambi, mtoke kwa uovu, mkamrudie Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna mwanadamu aliye njia, hakuna bishopu aliye njia, hakuna mtu aliye njia. Wote wanadamu wanastahili kumfuata yeye Mwokozi aliye Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu, maana maandiko inasema Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima, katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Tunastahili tumfuate Yesu Kristo, na maandiko inasema Yesu Kristo ni neno. Haleluya! Maandiko inasema katika Yohana, sikia neno la Mungu, watu wa mji huu, watu wa mji huu ambao ni Wananyuki, katika Yohana 1:1, Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ati hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Haleluya! Neno la Mungu ni Mungu. Ndiposa siku ya leo watu wa Mungu, watu wa Nanyuki, Bwana Yesu anatuambia tukamrudie, nayo kumrudia Yesu ni kukaa kama neno lake. Kilichochukiza mbele za Mungu kinastahili kuwa chukizo mbele yako. Ni kwa sababu Yesu Kristo anakuita kuokoe. Yesu Kristo anakuita akufungue. Ni kwa sababu siku ya leo wengi wamefungwa katika anasa za ulimwengu. Watu wa Mungu, watu wa Nanyuki, wengi tumefungwa katika anasa za ulimwengu, anasa ambazo hazina faida, anasa ambayo iko na hatari, anasa ambayo imeharibu maisha yetu. Watu wa Mungu, ni kwa sababu umekuwa mlevi miaka mingi. Maandiko inasema ya kwamba hakuna mlevi atakayerithi ufalme wa mbinguni. Umekunywa pombe miaka mingi sana, umevuta bangi na madawa miaka mingi, umekula miraa na muguka miaka mingi, lakini maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini umekuwa katika kifungo cha ulevi? Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuita, anakuambia jioni ya leo ukatoka kwa ulevi. Haijalishi ni ulevi gani, aidha ni pombe, aidha ni bangi, aidha ni madawa ya kulevya, aidha ni miraa, aidha ni muguka. Neno linasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni wakati wako, Yesu anakuita utoke kwa ulevi. Ni wakati wako, Yesu anakuita utoke kwa ukahaba. Umefanya ukahaba miaka mingi, ndugu yangu, dada yangu, lakini Yesu Kristo anakuita akufungue, maana umekuwa katika kifungo ya ukahaba.
Na usherati. Umefanya ukahaba miaka mingi. Yesu anakuita ukatubu, ukamrudia. Umefanya uchawi na uganga miaka mingi, lakini Yesu Kristo anakuita utoke kwa uchawi, utoke kwa uganga, utoke kwa kila miungu, akuokoe. My brother, my sister, Yesu anakuita jioni ya leo ni kwa sababu ameangalia akaona maisha yako iko hatarini. Maisha yako utaangamia, ndugu yangu, utaangamia dada yangu. Siku ya leo tunaona mambo yote yakiwa mazuri, watu wanasema ulevi ni vizuri, ukahaba ni vizuri, kuavya mimba ni vizuri, kuua ni vizuri, lakini utahukumiwa. Kila tendo unalofanya utahukumiwa na Mungu siku ya hukumu. Kila jambo unalofanya utahukumiwa. Sasa kila jambo unalofanya uta